Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Shambulizi la Marekani litarudisha nyuma mpango wa nyuklia wa Iran kwa mwaka mmoja hadi miwili. Hii ni kauli iliyotolewa na jeshi la Marekani, Pentagon, baada ya mashambulizi yaliyofanywa na Marekani katika vinu kadhaa vya nyuklia vya Iran, ikiwa ni pamoja na Fordow, Natanz pamoja na Isfahan. Marekani inaamini kwamba itachukua miaka 2 hadi 3 kwa taifa hilo la Kiajemi wataweza kurejesha mpango wao wa nyuklia kwa mwaka mmoja hadi miwili, wanaamini Pentagon, baada ya mashambulizi waliyofanya kwa kutumia makombora mazito ya tani zaidi ya 30,000. Baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kwamba mashambulizi ya nchi yake yamerudisha nyuma mpango wa nyuklia wa Iran kwa miongo kadhaa, wizara ya ulinzi ya Marekani Pentagon imesema kwamba mashambulizi hayo yamerudisha nyuma mpango huo kwa miaka 2. "Tumezuia programu yao kukua kwa angalau mwaka mmoja hadi miwili," msemaji wa Pentagon Sean Parnell aliwaambia waandishi wa habari. Hata hivyo, Parnell alisema, "Kulingana na akili zetu, tuna imani kwamba vifaa vya Iran vimeharibiwa kabisa." Hata hivyo, hili limekuwa na ubishani miongoni mwa mamlaka katika taifa hilo la Marekani. Uchunguzi uliofanywa na CIA uligundua kwamba makombora ya Marekani hayakuharibu kabisa mfumo wao wa nyuklia, lakini rais wa Marekani Donald Trump hakutaka kukubaliana na kauli kama hizo. Yeye alitaka kukubali kauli za kwamba mpango wa nyuklia wa Iran umeharibiwa kabisa na hawawezi tena kutengeneza silaha wala hawawezi tena kurutubisha uranium. Hicho ndicho ambacho rais wa Marekani Donald Trump anataka kusikia. Kadhalika, Iran katika kipindi hiki wanaendelea na mpango wao wa nyuklia, na moja kati ya jambo ambalo linafanywa wakati huu huko nchini Iran ni pamoja na kuanza tena kurekebisha mifumo iliyoharibiwa ya nyuklia ambayo si yote lakini ni kwa kiasi fulani. Taarifa iliyoelezwa na Pentagon inasema kwamba tumezuia programu yao kukua kwa angalau mwaka mmoja hadi miwili, ambapo anaeleza msemaji wa Pentagon. Hata hivyo, mnamo tarehe 22 Juni, ndege za kivita za Marekani za B-2 zilishambulia vituo vya nyuklia vitatu vya nchini Iran kwa kutumia makombora ya banka na zaidi ya makombora 20 ya baharini ya Tomahawk. Hata hivyo, muhtasari uliovuja, ripoti ya awali ya kijasusi ya Marekani ilibua mashaka ambapo ilisema kwamba mashambulizi hayo yamerudisha nyuma mpango huo kwa miezi kadhaa tu na sio kuuangamiza kabisa. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alisema wiki iliyopita kwamba hafahamu taarifa zozote za kijasusi zinazoonyesha kwamba Iran ilihamisha madini ya uranium kutoka kwenye vifaa vilivyolengwa na kushambulia eneo hilo jingine ili kulinda dhidi ya mashambulizi ya Marekani. Kwa upande mwingine, Donald Trump, rais wa Marekani, alikuwa amesisitiza mashambulizi ya Marekani yalikuwa mabaya sana kiasi kwamba Iran haina uwezo tena wa kuzalisha silaha za nyuklia, licha ya Waajemi kusema kwamba wataendelea na mpango wao wa nyuklia katika mapambano katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam.